Nikawa nausikiliza ule ushuhuda, nikaona vile Mungu anaweza kuwatembelea watu pamoja na mimi. Hiyo ni kuonyesha mahali ulipo ni sahihi kiasi gani, lakini wengine hawaelewi. Kwa jina la Yesu, Bwana aje kwa uzito, ashuke kwa nguvu, aushukie mlima huu. Wiki hii patatikisika hapa, wiki hii, wiki hii, wiki hii nipo na wiki nyingine, wiki hii, wiki hii, mashakope rakabaya rokotepashe, jiweke tayari, minyororo yote itakatwa, maana Bwana atashuka. Bwana atawatembelea watu. Mpendwa alikuwa anashuhudia, yeye aliona kama maono. Bwana atawatembelea watu. Bwana atawatembelea watu. Bwana atatembea wiki hii. Jitakaseni, ukaondoe kila chachu, ukatambue kwa nini tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Tumetenda dhambi na kupungukiwa. Bwana atarejesha, atarejesha. Nikiwa natembea barabarani, wakati mwingine nasikia machozi, nasikia kuna deni fulani nalo sijalipa, kuna watu hawajafunguliwa, kuna watu hawajahubiriwa, kuna watu hawajakutana na upako, kuna watu hawajakutana na moto. Nikiangalia na kuona wewe mtu wa nyumba yangu, shetani anapata wapi nafasi? Kuna mahali kuna shida. Tubuni dhambi zenu mkabatizwe, na unabatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto, kwa Roho Mtakatifu na moto. Haiwezekani uko kanisani bado hujaponywa, haiwezekani. Mambo mazito lazima yatendeke. Umekuja na kifungo, lazima ufunguliwe tena kwa haraka. Hauna mtoto, lazima uwe naye. Kama haitendeki, basi kuna dhambi sehemu, lazima tujiulize upya. Yako wapi matendo ya ajabu? Hilo swali la msingi. Nilisikiliza huo ushuhuda wa ndugu huyo anashuhudia alivyoona. Alikuja kushtuka baadaye ili aeleze shida yake, anakuta anayemwombea hayupo. Ndivyo watu wanavyojisahau. Tukiwapo hivi, yako majibu yako, mbingu zipo. Sasa naruhusu itendeke kwako, itendeke sasa. Wiki hii watu watendewe miujiza, watu watendewe miujiza. Bado mbele yetu kuna kongamano la kula la Samueli. Lile sio kongamano tu la kushiba matumbo, lile ni tukio la kiroho. Wengine watamwaga vyakula hapa, ndio maana hahitaji vyakula vingi sana, kwa sababu hilo ni tukio la maajabu. Ndio maana sisitiza, kila mmoja anatakiwa kuwa kwenye timu hiyo. Kalabosheketeba kama unazuia mali zako, zuia mwenyewe. Utalinganisha sasa, uzuie mali zako au ufanye ulivyoagizwa, ni wewe utaamua.
Shetani akuzuie